Na mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2026, Rais Mama Samia Suluhu Hassan hivi sasa ameweza kuwasili katika taifa la Uganda kutokana na sherehe za kuapishwa kwake Rais Museveni. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itaweza kuwa ni jambo jema iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, kwa kweli leo hii ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2026, historia katika jamhuri kunradhi, historia katika taifa la Uganda itaweza kuandikwa leo hii kwa mara nyingine, Rais Museveni akiendelea kuwa madarakani kuhudumu kama rais wa taifa la Uganda. Mtazamaji wangu, hii hapa kwa kweli imeweza kuibua hisia mseto kwa wengi ambao waliokuwa wakiamini kwamba kuapishwa kwake Rais Museveni kusingekuwa kukifanyika ama kusingefanyika kutokana na mpinzani wake mkuu ambaye ni Bobi Wine kutokuwepo katika taifa hilo la Uganda. Ila baada ya sherehe hizo kupangwa na hata tarehe kamili ya kuapishwa kwake Museveni kutangazwa kuwa leo hii, tumeweza kushuhudia marais kutoka katika mataifa mengine wakihudhuria hafla hiyo. Rais ambaye ameweza kuhudhuria ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, hivi sasa pia Watanzania wameweza kuibua mjadala mzito kutokana na hatua ama kitendo hicho ambacho kimeweza kufanywa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hii hapa ni kutokana na uongozi wake kuonekana kwa uongozi ambao unaelekea kuwa sawia na uongozi wake Museveni. Sote tunafahamu kwamba Besigye ambaye ni mpinzani mkuu wake Mheshimiwa Museveni yupo gerezani, jambo ambalo idadi kubwa ya watu hawajaweza kulifurahia, jambo ambalo linazidi kulinganishwa na kile kinachozidi kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Hivi sasa mpinzani mkuu wake Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni Mheshimiwa TunduLissu na yupo gerezani. Na mtazamaji wangu, kwa kweli jambo hilo limeweza kuvunja mioyo ya wengi, ila sote tunafahamu kwamba uongozi ulioko madarakani moja kwa moja unaonekana kutojutia kumzuia Mheshimiwa Lissu gerezani, jambo ambalo linazidi kuvunja mioyo ya wanachama wa Chadema sawia na idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania. Ila sote tunafahamu kwamba uongozi ulioko madarakani ndio uongozi ambao unazidi kuchangia pakubwa kwake Mheshimiwa TunduLissu kuwa gerezani kwa kesi ya uhaini, kesi ambayo wengi wanaamini ni vita vya kisiasa baina ya vyama viwili vikuu katika Jamhuri ya Tanzania. Hivyo basi, uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni uongozi wa aina gani? Tutaweza kulinganisha na uongozi wake Rais Museveni ambaye hivi sasa akiapishwa leo hii atakuwa ameweza kuongoza kwa zaidi ya miaka 48, jambo ambalo kwa kweli linazidi kuibua maswali mazito. Je, uongozi wa aina hii ni uongozi ambao unazidi kujali maslahi ya wananchi ama ni uongozi unaozidi kuonyesha ubabe wa kisiasa kwa familia kuwa na nguvu kutokana na viongozi wakuu kuwa katika ngazi za juu? Uongozi wake Rais Museveni sote tunafahamu ni uongozi wa aina gani? Ni uongozi ambao Mheshimiwa Rais Museveni ameweza kupendekeza pakubwa nafasi za juu na muhimu serikalini kuchukuliwa na familia yake ili kuepusha jaribio la usaliti kwa viongozi hao. Sote tunafahamu kwamba Jenerali Muhoozi anayezidi kushikilia nafasi ya defense ni mtoto wake Mheshimiwa Museveni. Kutokana na yeye binafsi asingekuwa ako tayari kupeana nafasi hiyo jamaa mwingine pasipo mtoto wake. Hii ikionyesha wazi jinsi gani ambavyo Rais Mama Samia Suluhu Hassan naye aliweza kutumia mbinu hiyo baada ya kuapishwa na kuingia madarakani kikamilifu, baada ya kushuhudia mtoto wake Abdul Samia Kupata baadhi ya nafasi katika ngazi za ulinzi, ijapokuwa hazijaweza kuwekwa hadharani, ila kile kinachozidi kuonekana kwa uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni sawia na kile kinachozidi kushuhudiwa kwa uongozi wake Jenerali Museveni, ambapo leo hii atakuwa akiapishwa kikamilifu. Mtazamaji wangu, kwa kweli aina ya uongozi huu ni uongozi ambao idadi kubwa ya viongozi katika taifa la East Africa pasipo taifa la Kenya. Mtazamaji wangu, kwa kweli uongozi wa aina hii ni uongozi ambao umekuwa ukivunja mioyo ya wengi kutokana na jinsi ambavyo viongozi hao walioko katika ngazi za juu kujali maslahi yao binafsi na kutojali mwananchi wa chini nchini katika mataifa hayo. Hivyo basi leo hii mjadala mzito umeweza kuibuliwa kutokana na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuelekea katika taifa hilo la Uganda kwa ajili ya kuhudhuria sherehe zake Museveni. Na pia mtazamaji wangu, ikumbukwe kwamba baadhi ya viongozi kutoka katika mataifa ya kigeni wanazidi kutokuwa tayari kujumuika na viongozi hao kutokana na aina ya uongozi wanaozidi kuonyesha, uongozi ambao unaonekana kurejesha mataifa hayo katika enzi za ukoloni, tofauti kabisa na matarajio ya vijana wa kizazi kipya ambapo ni kizazi cha Gen Z ambao wangependa aina ya uongozi huo unaozidi kuutawala kwa sasa uweze kufanyiwa marekebisho, angalau nao wataweza kukumbukwa katika uongozi huo, ili nao waweze kuwa katika mfumo sahihi na hata kukubaliana kabisa na uongozi utakaokuwa ukiendesha taifa, ili na wao waweze kupata ajira, angalau waweze kukidhi mahitaji yao kwa kipato kidogo watakachokuwa wakikipata. Tofauti kabisa na hivi sasa wanazidi kuamini ya kwamba viongozi hao walioko madarakani wameweza kuwasahau katika serikali hizo na kuwasababishia maisha makubwa katika Jamhuri ya Tanzania sawia na katika taifa jirani la Uganda. Mtazamaji wangu, leo hii kwa kweli historia hiyo itaweza kupitishwa ama kuandikwa, Rais Museveni kuendelea kuhudumu kama rais wa taifa la Uganda. Ila tuachie maoni yako kwa aina ya uongozi anaozidi kuufanya. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.